Mwaka mmoja tumefanikiwa katika mji wetu wa Tunduma kujenga shule mpya 15 zikiwemo za sekondari, shule za msingi pamoja na shule shikizi katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Na miongoni mwa shule hizo ambazo tumejenga, tunajenga shule ya wasichana ya mkoa yenye thamani ya bilioni 4 katika mji wa Tunduma katika eneo la Namole, ambayo itachukua wanafunzi zaidi ya 1200 kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Tumejenga shule nyingine ya sekondari ya Maporomoko yenye thamani ya bilioni 1.2 katika kata ya Maporomoko, na yenyewe itaanza kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita, na shule tumeshaifungua na ina wanafunzi. Kwa hiyo ni shule ambayo tumeifungua. Tunajenga shule ya sekondari ya ghorofa katika kata ya Uwanjani anakotokea Kayombo, ili wananchi sasa wa Tunduma shule za ghorofa wasio wanaona kwenye private peke yake, bali zitakuwa zinapatikana katika mji wa Tunduma. Katika mkoa wa Songwe hakuna mahali popote kutakuwa na shule za ghorofa. Tunafanya hivyo. Ukienda katika kata ya Sogea tunajenga shule ya msingi ya ghorofa Isoja. Ukienda Mpemba tunajenga shule ya msingi ya ghorofa, na tutajenga tena shule ya msingi ya ghorofa katika shule ya sekondari ya ghorofa katika kata ya Makambini na maeneo mengine ambayo kila mmoja anafahamu. Kwenye upande wa afya tumejenga vituo vitano ndani ya mwaka mmoja ambavyo vyote vipo katika hatua nzuri. Tumejenga Chipaka kituo cha afya, tumepeleka milioni 500. Tumejenga Mwakakati ambako ujenzi unaendelea pale na penyewe pana milioni 500. Tumejenga Chiwezi, tumepeleka fedha milioni 500, wako hatua ya mwisho. Na hapa Mpande tumetoka kuangalia pale, tumeshaleta fedha milioni 300 awamu ya kwanza, na awamu ya pili tutamalizia milioni 200 kuhakikisha inatimia milioni 500 kujenga kituo kipya cha afya katika kata ya Mpande. Tunafanya hivyo katika kata ya Chapwa na kituo kiko katika hatua ya mwisho, tumepeleka fedha milioni 500. Hiyo kazi iliyofanyika ni ndani ya mwaka mmoja, tumeshatoa fedha bilioni 2.5 kwenye ujenzi wa vituo vya afya peke yake. Kwenye upande wa hospitali, ujenzi wa hospitali ya halmashauri unaendelea, na mwaka huu tumepeleka pale fedha bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa wodi ya kina baba, kina mama pamoja na watoto, na tumesha saini mkataba na ujenzi unaendelea pale, likiwemo jengo la dharura. Tumepeleka fedha pale milioni 380 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la dharura. Kwenye upande wa barabara tumeanza ujenzi wa lami ikiwemo barabara kutoka Kilimanjaro kuja mpaka Tazara, nilitoa pale fedha bilioni 1. Tumejenga barabara nyingine kule kwenye mitaa ya Tunduma, ni fedha ambazo tumezitoa ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya kuwaletea wananchi wa jimbo la Tunduma. Na niwahakikishie tutaendelea kujenga na mwaka huu vile vile zaidi ya kilomita 4 za lami katika mji wa Tunduma. Na jambo jingine, tumeingiza halmashauri ya mji wa Tunduma katika mpango wa Benki ya Dunia, mradi wa TACTIC, ambao tutajenga kilomita za lami katika mji wa Tunduma peke yake kilomita 36 kusambaza barabara za lami katika mitaa ya Tunduma. Kwa hiyo kazi itafanyika na wananchi watakuwa mashuhuda wakubwa wa maendeleo makubwa ambayo hayajawahi kupatikana eneo lolote isipokuwa katika mji wa Tunduma. Lakini katika upande wa maji tumeshaanza na miradi midogo midogo katika maeneo mengi. Tunachimba visima sasa hivi karibu kila maeneo. Hapa Mpande, Mheshimiwa Diwani ameshaeleza, tumetoa fedha milioni 746 katika mtaa wa Mji Mwema ambapo mradi wa maji umeshakamilika na umeanza kusambazwa kwa wananchi. Lakini wiki mbili zilizopita, ambapo ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 6, Katibu Mkuu Wizara ya Maji Alikuja hapa Tunduma akatembelea na Ileje kwenda kuangalia vyanzo vya maji katika mto wa Ileje kule Bupigu. Amekuta kule kuna maji mengi, na katika mwaka huu wa fedha tunaanza ujenzi wa mradi mkubwa wa maji utakaotosheleza mji mzima wa Tunduma, kuondoa kero ya maji kabisa katika mji wa Tunduma. Fedha ipo na mradi upo na hilo jambo litakwenda kukamilika. Kwenye upande wa umeme, katika mwaka huu wa fedha, watu wa Chiwezi ambao kwa miaka yote walikuwa wamekosa umeme, pamoja na maeneo ya pembezoni mwa Mpande ambako na kwenyewe mlikuwa hakuna umeme, tumeshaleta kampuni ya Dem Electric Company ambayo imeshafanya tathmini, na katika mwaka huu wa fedha watapeleka umeme katika mitaa yote ya Chiwezi pamoja na sehemu ya Mpande ambayo ilikuwa imebakia ambayo haina umeme. Yote ni kuhakikisha mji wetu wa Tunduma unakuwa na umeme katika maeneo yote ili kuwafaidisha wananchi wote wa mji wa Tunduma. Kwenye upande wa mikopo, mikopo tumeendelea kuitoa. Awamu ya kwanza tulitoa milioni 252, awamu ya pili tulitoa milioni 611, awamu ya tatu ambayo tunakwenda kutoa kesho milioni 709. Ndani ya mwaka mmoja tutakuwa tumetoa bilioni 1 na milioni 500 kwa wananchi wa mji wa Tunduma. Hiyo ndiyo kazi ambayo wananchi mlitutuma kuifanya na ndiyo kazi ambayo tumedhamiria kuifanya kwa wananchi wetu wa jimbo la Tunduma. Kwenye upande wa parking, tunajenga parking ya kisasa pale Chapwa ambayo inatuingizia mapato kama mmoja wa mradi wa kimkakati. Nimeleta fedha pale kupitia kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI bilioni 1 na milioni 600, ambapo mradi unafanya kazi na sasa hivi unatuingizia zaidi ya milioni 91 kwa mwaka kwa ajili ya mapato ya halmashauri ya mji wa Tunduma. Tunajenga stendi ya kisasa ambayo iko katika eneo la Mpemba. Mpaka sasa tumeshaleta fedha bilioni 1, ujenzi unaendelea na tutahakikisha kabla ya mwisho wa mwaka huu stendi ile ya kisasa tutakuwa tumeifungua na inaanza kazi. Kwenye upande wa wamachinga tumeshaleta fedha. Mimi mwenyewe kutokea ofisi ya Rais TAMISEMI nimeleta fedha milioni 380 kwa ajili ya kuanza kujenga soko la kisasa kwa ajili ya wananchi wa mji wa Tunduma. Tumeshabomoa, kila mmoja ni shahidi katika eneo la majengo ule upande wa pili. Watu wote tunaanza ujenzi mwaka huu na kazi inaanza, na niwahakikishie tutaongeza fedha nyingine kwa ajili ya ule mradi kuhakikisha wananchi wote wa mji wa Tunduma wanapata soko la kisasa kwa ajili ya machinga wa mji wetu. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba dhamira yangu na nia yangu ni kuhakikisha ninaibadilisha Tunduma kuwa ya kisasa, bora na yenye mwelekeo sahihi. Lakini kama haitoshi, tunawajengea jengo jipya la kisasa la halmashauri, na mpaka sasa tumeshaleta fedha bilioni 2 na tumeshahamisha watumishi, wameanza kutumia jengo la ghorofa 2, wameanza kutumia eneo la chini kama ofisi, kuhakikisha kwamba hatulali na tunabana matumizi ili wananchi wetu wa mji wa Tunduma mpate huduma bora na za kisasa. Lakini kama haitoshi, niwaambie ndani ya mwaka mmoja wakati tunaingia hapa madarakani, mapato ya halmashauri ya mji wa Tunduma yalikuwa shilingi bilioni 4.6 kwa mwaka, lakini ndani ya mwaka mmoja tumepandisha ukusanyaji wa mapato ya ndani ili kuhudumia huduma za kimsingi katika halmashauri yetu ya mji wa Tunduma kutoka bilioni 4.6 ndani ya mwaka mmoja mpaka bilioni 8.6 ndani ya mwaka mmoja. Hiyo ni kazi ambayo tumeifanya ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo mimi niseme tu wananchi wa Tunduma niwashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo mmeendelea kutuunga mkono, na mimi kama mbunge wenu niwaahidi tutaendelea kuleta maendeleo makubwa na tutaendelea kuwasaidia wananchi wote bila kujali itikadi zao za vyama vya siasa, kwa sababu wananchi mnahitaji huduma za kimaendeleo na wala sio kitu kingine. Kwa hiyo baada ya kusema maneno hayo, niwaambie tumjitokeze wakati wa sensa ili tujue idadi yenu kamili, na tukijua idadi kamili maana yake tutaendelea kuwahudumia vizuri katika maendeleo yetu ya kila siku.
Safirisha mizigo yako kutoka China, miji ya Yiwu na Guangzhou kwa kutumia kampuni pendwa, kampuni ya Star Cargo. Huduma zetu ni masaa 24 katika siku za wiki. Bei zetu ni nafuu sana. Tunatoa mizigo bandarini kwa jina lako. Dokumenti zote utazipata kwa jina lako kwa kila malipo yatakayofanyika. Tunatoa huduma za kununua mizigo China. Kila bidhaa ina bei yake kwa CBM. Utapata mzigo wako ndani ya siku 35 na hutopata usumbufu wa kuchelewesha mzigo wako bandarini. Mizigo ya Malawi na Zambia inapitiliza, yani transit mpaka Kasumulu Songwe Custom na Tunduma na Konde Custom. Kumbuka tupo jijini Dar es Salaam, jengo la ushirika, ghorofa ya 13, Mnazi Mmoja. Kwa maelezo zaidi unaweza kutupigia simu namba 0627 911 800. Narudia tena 0627 911 800. Star Cargo ni suluhisho pekee.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewa.